Naitwa Mariam Augustino, naishi pale Mzimuni, wilaya ya Kinondoni. Nilipoanzia takriban katika maisha yangu nilikuwa na mwanangu, lakini mume wangu alifariki toka mwaka 2002. Lakini familia kama familia haikunitendea haki. Mimi nilitafuta mali na baba yangu nikakaa nazo, lakini walijaribu kunipeleka mahakamani, mimi kesi nikaja nikashinda. Pamoja na kesi kushinda, unaona, ikawa wale familia kama familia wao wamekuja juu, wameamaki, wanadai kwamba mali za kwao, kiwanja cha kwao. Unaona? Nabishana nao huku na huku, kila ninapojitahidi, sababu msaada sipati. Wao wako wengi, mimi niko peke yangu. Unaona? Kilichowezekana pale mimi kwa vile dokumenti zote ninazo za mahakama na huyu mwanangu hapo, badala ya babu yake, sababu mimi nimteua kwa msimamizi wa mirathi, yule baba kama amefariki. Alivyofariki ikabidi nimtume mwanangu kwamba inabidi ufuatilie lile swala, tuangalie tunafanyaje. Alivyofuatilia ikabidi huyu bwana kwa sababu itabidi nisimamie mirathi mimi, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo mwanangu nikamteua kuwa msimamizi. Na kweli mahakama ikamtambua huyu kuwa ni msimamizi, dokumenti zote za msimamizi zipo, nyaraka zote zipo. Unaona? Na hata demand ya TRA inasoma jina la mume wangu. Lakini sasa familia kama familia wanavyonifanyia hawanitendei haki. Mimi sikukataa kiwanja sio cha baba yao, kiwanja cha baba yao, lakini alimpa marehemu mume wangu. Wanadiriki kunifanyia fujo. Fujo wanazonifanyia ni nyingi sana, lakini mimi navumilia, yani nina moyo wa ujasiri kuvumiliana nao. Siwajibu wala siwasemeshi mabaya. Walimchukua mwanangu huyo wakamweka ndani, wakamshtaki, nikafuatilia, wakadai kwamba hilo swala liko wapi? Baraza la Ardhi. Nikaambia sasa baraza la ardhi, kwani kesi ina maana kwamba kesi iko baraza? Kesi ilishaisha tayari na mimi nyaraka zote ninazo. Unaona? Haijatosha. Nimekaa kama mwezi mwaka huu nani mwezi wa Ramadhani ilikuwa tarehe 14. Huyu nimwambia kwamba simamia choo ujenge. Mimi nina mgonjwa hapa. Haya. Kweli kijana akatafuta fundi akasimamia, fundi anajenga ukuta umeshafikia hivi. Wakaja wakavunja ule ukuta, wakamvunja mwanangu, wakampiga. Nilikuwa nimewatuma waende pale wakamwamulizia, wakamrushia mawe, wakakimbilia kituoni. Huyu kutaka kujisalimisha ikabidi naye aende kituoni. Alifika kituoni anachukuliwa na yuko ndani. Kuwekwa ndani huko na huko, mimi nilivyoona vile nipiga simu kama mama mimi wananipiga wananichangia. Ikabidi ninyanyuke kwenda pale na namkuta kweli mwanangu yuko ndani tarehe 14. Nikamwambia afande, samahani, huyo kijana mlomweka ndani mimi ni mwanangu, hiyo kazi nimemtuma mimi, mimi ndo mwenye kile choo. Kama ameshadiriki kukibomoa basi hamna shida. Mimi naomba nikae kituoni na wale waliompiga mwanangu kesho twende mahakamani. Afande akaniambia haiwezekani, sababu wewe sio mwenye makosa, mwenye makosa ni mwanao na wale wengine. Kwa nini wapigane hadharani? Nikamwambia hata kama ningekuwa mimi tungepigana hadharani, sababu ya nini wabomoe choo? Na mimi nilikuwa naweka mazingira katika hali ya usafi, kukataa mazingira hatarishi. Mimi nikakaa pale, afande akaniambia basi kaa subiri. Nikamwambia mimi nitakaa, nachotaka mwanangu mtoeni, nibaki mimi kituoni, kesho twende mahakamani nao walikuwa humo ndani. Wakakataa. Kaja mwenyekiti wa serikali za mitaa, watoe hao waliokuwa ndani. Afande akamuuliza, kwani huyu mama unamhitaji? Mama gani? Akamwambia ina maana huyu mama hapa umuoni? Ah, huyo mama kuna mwanae yuko humo ndani, mtoe na huyo kijana. No? Aliyakuwa alivyosema vile kwamba mtoe na huyo kijana, ishatamka, alishawapigia watu serikali ya mitaa, msimpe karatasi ya kumwekea dhamana, kama vipi aende Segerea. Mimi nikaandaa aende Segerea mwanangu mimi kwa kosa gani? Kosa kujenga choo na wao ndio wabomoa. Basi haina shida, ataenda Segerea lakini atatoka. Kachukueni karatasi kwa Makonde wenzake huko Amani. Nikaambia nikachukue karatasi kwa Makonde wenzangu huko Amani, kwa vile mimi kabila langu ni Makonde, mimi mtoto sikuzaa na Makonde, nilizaa na Mngoni, haina shida. Kweli mjomba wake akatoka na pikipiki kwenda kule kuchukua karatasi, nampigia simu, bwana mtoto kashatoka tayari, twende nyumbani. Kwani dada vipi? Nikamwambia nimeshamtoa tayari. Karudi nyumbani siku ya pili mimi roho yangu hainitumi, nikarudi tena kituoni. Nikamwambia mimi nahitaji kuonana na mkuu wa kituo. Kweli wakaniruhusu mimi nikaonana naye. Nenda kata au nenda serikali ya mitaa? Nikamwambia mimi siwezi kwenda serikali ya mitaa. Hata kama nikienda serikali ya mitaa, mimi nani mwenyekiti hawezi kunisaidia sababu wote ni wamoja. Unaona? Kwa hiyo mimi hawanikasaidii sana sana, wananikandamiza. Nenda kwa nani? Kwa mtendaji. Nikamwambia hamna shida. Mimi nikatoka zangu pale nikaenda kwa mtendaji. Kwenda kwa mtendaji, mtendaji sio hayupo, yuko msaidizi. Akaniambia mimi cha kukusaidia sina, sababu mtendaji hayupo, ameenda kwenye kikao. Nenda pale nani serikali ya mitaa kuna mtu pale utamuona. Nikamwambia sawa. Kwenda pale nikakutana na kaka nikamuelezea mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia mimi nachoomba kaka, kwa vile choo umekibomoa au sio? Nipate mtu hapa anayeshirikiana na mambo ya afya, akaangalia katika lile eneo walilobomoa choo, kweli wamefanya mazuri. Ikiwa kama mimi najitolea na mgonjwa ndani ninauguza, Natoa pesa yangu ya kumhudumia mgonjwa wangu, najenga choo katika mazingira hatarishi. Inaonekana mimi sifanyi mazuri. Kule baba akasema si hamna shida, kuna mjumbe huyu hapa nenda naye. Nikatoka pale na kijana mmoja ambaye ni mjumbe pale serikali ya mitaa, kuja mpaka pale kuangalia kile choo, kweli choo kimebomolewa, ndoo zimevunjwa, simenti imevurundwa yote. Yaani matofali yote yamevunjwa vunjwa. Kweli ni sahihi na hicho choo unavyoangalia kina mazingira mazuri? Akaambia hapana. Nikamwambia sawa, tukarudi tena serikali. Kurudi tena serikali ya mitaa. Kwani wewe mama unasemaje? Nimerudi pale pale niliwacha watu wawili, nafika pale nakuta chumba kimejaa watu. Nikabidi nikae, nikasalimia, nikakaa. Wewe ulikuwa unasemaje? Kama mimi ninachosema choo ashakibomoa. Mimi sasa hivi uwezekano kutoa pesa tena sababu nina mgonjwa ndani. Unaona, natoa ile hela mimi najinyima kumkalifu mgonjwa wangu, kumtendea huduma za haki za kimsingi. Kwa mimi ninachotaka hao waliobomoa choo waambiwe wajenge kile choo, mimi si tukijenga, wajenge choo wakabidhi wapangaji kwamba choo tumeshajenga tayari. Basi pale ikawa tafaruku. Mwenyekiti anataja yeye utaishia kwenda mahakamani kila siku. Nikamwambia mahakama kama imejengewa kwa watu kama mimi, ni jinsi nilivyo hivi, watanitetea, lakini kama haijajengewa kwa mtu kama mimi, basi mimi watazidi kunikandamiza, lakini mimi nitaenda mahakamani mpaka nalalia mkono. Siku aliyofanya fujo kung'oa choo ilikuwa tarehe 14, wakaja tarehe 18 wakanifuata hapa hapa. Akasuluhu na mimi. Hapa mimi naona suluhu hamna. Mimi ninachokiona leo, kwa vile mmekuja na mkubwa wenu wa familia, mnasema mkubwa wenu wa familia na huyu mjumbe yupo shahidi, mimi ninachokitaka mimi kupigizana kelele na kipindi kama hiki nina mgonjwa ndani sihitaji. Ninachokitaka mimi, kama nyinyi mnasema kwamba uwanja wa baba yenu au si? Na mume wangu ndo alojenga, tulichuma zile mali. Mimi sikatai kiwanja cha baba yenu, na alimpa mume wangu kwa ridhaa, walielewana wenyewe kwa mapenzi yao. Lakini mimi ninachokiomba mpaka dakika hii, ninachokionelea mimi, pale pauzwe nipewe haki yangu. Unasemaje? Nikamwambia ninachotaka pale pauzwe nipewe mali yangu. Sababu mimi kama nilitoka kwetu kuwa Usigelo kuja kwenu kusugua masufuria na kujenga nyumba ya familia, basi Usigelo akitoka kwao anasugua masufuria analipwa mshahara. Bwana Usigelo ile lako hii hapa ya kusugua masufuria, si ndio inavyokuwa. Sasa na mimi naona nilitoka kwetu nikaletwa pale na ndugu yenu, nilikuwa Usigelo. Nikasugua masufuria nikajenga nyumba kwa ajili ya familia. Nipeni haki yangu, mimi pale nitapaacha. Nikarudia tena. Unasemaje? Ni kama ndio hivyo. Kwani wewe una tajiri? Ni kama sina tajiri wala mteja na sina dalali. Ila nyinyi ndio mtakajua kama ile hamali mtaiuza vipi, mnipe mimi fungu langu. Kila mtu afe na mkataba wake. Sababu kelele hazitoisha. Kila siku kelele mnazianzisha nyinyi. Mimi nakelekwa, mimi naumia, mimi nina moyo sababu navumilia mengi. Siwezi kuwajibu. Kila siku mnakuja kunifuatilia nyinyi. Tumekwambia ndio hivyo. Unaona? Lazima kieleweke. Nikamwambia kama kieleweke, ninachotaka pale pauzwe, nipewe haki yangu. Sababu leo hii mimi mwenyewe nipo. Au si? Kisha nakuchokuta mwenyewe nimefumba macho, wanangu watajulikana? Hawatajulikana. Unaona? Kwa hiyo ninachotaka, nataka amani yangu nipewe. Kila mtu aishi na maisha yake.
Hata hivyo, EATV na EA Radio Digital ilizungumza na mwenyekiti wa serikali za mtaa Mzimuni Kawe, Hassan Ngonyani, kuhusiana na mgogoro uliopo baina ya pande hizo mbili, naye alikuwa na haya ya kueleza.
Zile familia mbili hazigombei nyumba, wale wanagombea kiwanja. Cha kwanza hicho elewa, wale wanagombea kiwanja. Kiwanja kile kilinunuliwa mwisho wa siku baada ya kifo cha, kwa sababu Saidi baadaye alifariki, baada ya kifo chake kulifunguliwa mirathi. Unaona bwana, familia yote ilikaa wakafungua mirathi. Katika kufungua mirathi, msimamizi wa mirathi ni marehemu Saidi Abdalla Kutupe, kwa maana ya baba yake Saidi, msimamizi wa mirathi. Yule kasimamia ile mirathi, hapakuwa na kelele yoyote. Unaona bwana, mambo yamekwenda na sheria za mirathi. Unajua kwamba kilichokuwa kinafanyika pale, mahakama iliamua kwa kuwa wewe ni baba mzazi, basi vyumba vyako hivi tunakugawia. Watoto wa marehemu Saidi vyumba vyao hivi wamegawiwa na vipo mpaka leo. Mama mzazi wa Saidi aligawiwa vyumba vyake achukue kodi yeye. Mzee kafa, na ndio msimamizi wa aliyekuwa msimamizi wa mirathi yao na ndio mmiliki halali wa pale, kwa sababu uwanja wa kwake. Baada ya hivyo, baada ya yule mzee kufa, chokochoko kaianzisha yule na mtoto wake anayeitwa Mgaya kutaka kuwaondoa baba zake wadogo ambao wanaishi kwenye vyumba alivyogawiwa marehemu baba yao na marehemu na mama yao, anataka kuwaondoa. Utata umeanzia pale. Kwa hiyo basi pale hakuna ugomvi wa nyumba, Pale kuna ugomvi wa kiwanja. Wale watoto wa marehemu mzee Saidi ambao sasa yule ni shemeji zake, ambao ndo wanaishi kwenye ile nyumba, kwa maana kwenye vyumba vile vile ambavyo alipewa kuvirithi na ni alipewa urithi baba yao mzazi, wanaishi mle mle. Sasa yule anawaambia waondoke, nyumba si yao. Katika kuwaambia waondoke, nyumba si yao, wale jibu lao wanasema hivi, hujakosea, kwa sababu mchango mkubwa wa kujenga hapa alitoa baba yako, lakini kwa makubaliano na baba yake ambaye ndo baba yetu sisi. Sasa isiwe shida, wewe chukua nyumba yako, tuachie kiwanja cha marehemu baba yetu, na dokumenti ya kununulia ipo. Huyu kama anazo dokumenti za nyumba huyu Mgaya, mimi sijui, lakini yote kwa yote, yule ninavyojua mimi ana dokumenti ya makubaliano, kwa sababu hata wale wanayo dokumenti ya makubaliano ya baba yao mzazi na huyo Mgaya kwamba jenga, lakini ujue hiki ni kiwanja, hiki ni changu cha familia yangu. Ndio maana wale wanasema isiwe shida, tunagombea nini? Kila mtu hapa ana chake. Sisi tuna kiwanja chetu, wewe una nyumba yako. Hamisha nyumba yako taratibu, kaweke pahala popote unapotaka kwenda kuweka. Ndio issue iliyoko pale. Huu ugomvi na ujua vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kubwa zaidi, mimi ndiye niliyeoa mtoto mkubwa wa marehemu mzee Saidi, yani yule Saidi Abdalla aliyenunua pale, na kwenye mauziano yao sikuwa nauziana, mimi nilikuwepo kama sehemu ya familia, sikusomeka kama shahidi, lakini namjua mnunuzi vizuri, namjua muuzaji vizuri sana pale. Mimi nasema ugomvi pale hakuna. Wale kama wanaona ni lipo tatizo kwa jinsi tunavyojua, wakihamisha ile nyumba yao, hakuna mtu atakayewafuatilia.